Hatta nab'atha rasula. Maana yake sisi hatumwadhibu mtu mpaka ajue linalotakiwa kufanya ni lipi na lisotakiwa kufanya. Lao hakupata, haikumfikia hii elimu ya kuwa hili lafaa na hili halifai, haadhibiwi. Sasa ni nini hukumu ya wale waliokufa kabla kutumilizwa mtume? Ikiwa wale watu hatukujua kuwa waliabudu masanamu, hawaadhibiwi. Ikiwa wale watu tunao hakika waliabudu masanamu, wataadhibiwa kwa kule kuabudu masanamu. Manake wama kunna muadhibina, hatumwadhibu kwa yule ambaye maadamu hakufanya baya, hakufanya. Ikiwa aliwahi kupata kuambiwa huku kuabudu masanamu hakufai, na sidhani kama kuna mtu aliabudu sanamu na asipate upande wa pili wa kuona kwamba kuabudu sanamu, kwa sababu hata kiuhalisia halisia, lau hukusoma wewe, haikubali wewe muabudu sanamu. Na ndio umeona baadaye walikuwa wao wenyewe wale viongozi wale masanamu walikuwa wakikubali kwamba si twajua hawa kwamba ni masanamu tu, lakini biashara. Tukiamua tukinena jamanini, hawa masanamu hawanufaishi chochote, na tutanunua. Unajua wale Makureshi walikwenda kununua masanamu. Tutoe kama mfano hapa Kenya, wachongao masanamu nani? Wakamba, si maarufu hayo? Wakaenda kule kwa Wakamba, wakaenda hapo kwenye Alkaba, wakayatia lile sanamu. Likitoka kwa Mkamba huwa sanamu tu, lakini kisha kuingia kwenye Alkaba lishakuwa Mungu. Wewe angalia, angalia hatari ya kutokuwa na akili. Sanamu lile lile utakwenda kule, lakini ikiwa kule huitwa sanamu, lakini likiingia ndani ya Alkaba ati hupata roho fulani. Mimi najua kitu kitoka kwenye freezer kitakuwa baridi. Sasa lakini lile sanamu likitoka kwenye Alkaba lishapata roho fulani, limekuwa kimungu basi, na kile likiketi mpaka huwa limesiga likawa sasa limeshakuwa jungu sasa, lakini sasa uzai. Sasa hii biashara hii wakawaishia Makureishi, we Muhammad wataka kutuharibia, wao wajua. Wakakaa wakasema, jamani, ni masala si kwani huu Muhammad anenao kweli, lakini na hii biashara ndio itaanguka. Viongozi wengi na hii system ndio viongozi wengi wa kisiasa waishi namna hiyo. Bwana, sisi tunajua huu bwana ana lengo zuri, lakini atatuangushia mambo yetu. Kwanza hili jambo litajulikana, hii dili itaharibika, hii huyu ni kiongozi na amalizwe. Basi hakuna kitu kama kuwapangia watu maslaha yao. Sasa Mwenyezi Mungu ametuweka kaida. Kwa nini Mungu akasema namna hii? Wama kunna muadhibina, sisi hatukuwa ni wenye kuadhibu hata nab'atha rasula. Maanake hata nab'atha rasula si maana tu kumetumilizwa mitume. Jamanini, tukubaliana kabla miaka kadhaa, huu ulimwengu huu aliotumilizwa mtume, kuna watu mpaka wamekufa hawakujua kama kulikuwa kuna mtume ametumilizwa. Ni kweli, si ni urongo? Yaani kuna watu wanataka kuzinduliwa huishi tupu. Wewe ukaenda yeye hata hajui kama kuna yaani sisi utakuwa mwanamke pengine kwa kumwona kwenye shule ukamwona mwanamke ni meaya ukanena ngoma ya sasa. Wao kule wakitaua huwa kweli kweli. Maanake huona tena ukanena huyu mashallah ana kifua na kifua hichi mashallah kina mapaku yao makware. Salim pia kuna makware. Salim pia makware. Basi ukamwona mtu na kifua kana huu chake kimesimama, huu chake kimelala, huu chake ni kadha. Yaani kuna watu mishtuku. Una haja ya kwenda kuangalia vipi bodi yake vipi? Bodi yake wewe ndio unaliona ile toka kwenye Suzuki au kwenye Isuzu kwenye sijui Toyota. Waiona kamili na yeye pia huona kamili kamili. Yaani unaona huyu mtunguu, huyu kasumba, huyu akayo. Hakuna masala kuna kwenda kubahatisha tena huko kwambia auzu billahi minash shaitani, sijui tena mimi nimeshakubali kuolewa, ya Rabbi stara, nataka kuoana na mikubwa au nataka kuoana na dagaa au nataka kuoana na simu. Hakuna mambo kusema. Alhamdulillah, Mungu akaweka. Sasa wewe watu wote wanataka Mungu akawatie motoni, hawajui lolote liendelea ulimwenguni. Hawajui kuna mitume hayo si ni kabla mtume. Mimi kuelezea kuna watu wameka, na ndio ukaona sisi husema Kuswali, kufunga ni lazima kwa kila alokalifishwa, ndiyo sio? Kwa kila alokalifishwa, wakijua wakisikia hichi kilima, nafikiri mmekisoma madrasa, kila alokalifishwa. Lakini huku kukalifishwa kuna kitu chaitwa shurutu taklifi, sharti mpaka wewe ile sharia ikukalifishe. Sharia haiji tu fungeni, watu wote lazima funge, ni mpaka ule mtu awe na sharti za kukalifishwa. Moja katika sharuti bulughu dawa, ujumbe umemfikia. Sasa mtu uko huko porini, huko hakuyasikilia ndege, hakuyasikilia chochote, hakusikilia chochote, kweli Mungu atakwenda kumwadhibu huyu? Pili, salamatul hawas, ule mwenye kumfikia awe. Sasa mtu haoni, hasikii, haneni, hebu utamfundisha yeye Uislamu? Hata kama atakuwa akijipiga mbonito kila siku, atakwenda kuadhibiwa kweli? Hajui kama hichi kitendo ni wewe utamfanya yeye kwamba hichi kitendo ni haramu usifanye. Hebu niambie, mtu haoni, hasikii, utamuelimisha yeye mtu huyu? Hebu niambie wewe. Sio, lakini bwana amekatazwa bwana, haswali huyu. Mimi nitaka yeye aswali, nenda kakutia kwa mabati. Sasa kule ule ujumbe pia mpaka kumfikia kuna sharuti zake, kule kukalifishwa. Sasa mtu tunao hakika wale walioko zama zile za kuzaliwa Mtume, tusiende mbali, tuseme kabla kuzaliwa, ndio Mtume amezaliwa. Tunao hakika kwamba kila aliyoko wakati ule alikuwa ajua kwamba kuabudu masanamu ni haramu. Ajuae mwatie Mungu, asojua mwatie. Kwa nini Mwenyezi Mungu ailete aya hii? Maanake Mungu akwambia wewe usihukumu watu. Mimi mwenyewe hukumu yangu, mtu kama sikumpelekea mafundisho simwadhibu, na wewe usimhukumu mtu, yule hakumwabudu, yule hakuwa. Namsema mimi kwamba huyu ataingia motoni, mimi nimemsema, sijamsema, ni haki ya mimi na yeye. Kwani kazi ya kutia watu peponi ya nani? Kwani mimi na wewe tuna uhakika kwa hizi ibada tufanyazo wa peponi? Tuna uhakika? Leo Mungu atatusimamisha ndugu zangu, atuulize neema ya macho, je, tumetekeleza kisawasawa? Mimi na wewe tutarajia kuingia peponi kwa lipi? Rehema yake, rehema yake. Kwa nini ikiwa wewe unatarajia kwa rehema yake, wewe umtie mtu kwenye moto usimpe hiyo rehema yake? Wawate walale, wawate. Nenda sisi tukawabarikiwa kwa usingizi wao, bora mtu tu asiote mkewe. Wawate pengine nyumbani akulaliki kwa kunguni hapo tatizo. Umenifahamu ndugu zangu? Haya masala wanazuoni wengi huyazungumza, babake mtume wa motoni, babake. Jamanini, nikuulize swali. Kuna mtu anashaka hapo kwamba Firauni ataingia motoni? Kuna mtu anashaka? Kuna shaka? Tujalie umekwenda Mungu akasema Firauni, yule yote uliyofanya nimekusamehe, nitakutia motoni. Utafanya mgomo? Utagoma? Utagoma? Na mimi siendi peponi. Salala peponi mpaka Firauni, mimi siendi. Sasa ikiwa Firauni akiingia motoni, akiingia peponi hatukudhuru. Je, babake mtume? Yaani wewe huna likukeralo. Mimi sikusudii wewe, swala ni muhimu sana na kuja kwa wakati wake. Wala yeye miskini hajataja babake mtume wala mamake mtume, ametaja tu kina Abdul Muttalib, Abu Talib, sawa, wale walioko katika zile zama mtume hajafanya nini. Lakini huko Muislamu ampendaye mtume, hamu yake kuona babake mtume na mamake mtume amefanya nini. Huko wewe Muislamu sijui mimi, wallahi wallahi, lao Firauni atatiwa peponi ya ajabu, kwa sababu ikiwa duniani mtu hawezi kula riziki yangu, itakuwa peponi. Ikiwa duniani mtu hawezi kula, hata ukafanya yeye, changu ni changu, hakiji kwako, na chako ni chako, hakitakuja kwangu, itakuwa peponi huko. Hurlaini wangu ni wale wale, kama ni minene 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 minene, kama wembamba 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 wembamba, na wewe wako ni wale wale wako. Sio na baba hata alipokuja mimi huyu handsome boy, hata peponi sote ma handsome boy.
Kuyaingilia. Lau mtu ataishi maisha yake asinene Firauni wa motoni, atakwenda kuadhibiwa? Ikiwa Firauni hainuhusu aingie popote, na kwa wazazi wake Mtume. Na mimi nataka mtu afanye, yani asizungumze masala ya wazazi wa Mtume kwa kumuheshimu nani? Basi. Lakini ni kaida Mungu ameweka, wama kunna muadhibin. Si lazima wakati wa Mtume. Lao tukafaradhia hivi sasa kuna watu hatuwajui na wao Uislamu haujawafikia na wao hawajaufikia, wawate wasemavyo watakavyo, hawaingii motoni. So ni mpaka kile kitu mwanzo ujue ule Uislamu, ujue dini, umjue Mungu. Kama kumjua Mungu, Mungu amekupa ofa wewe, ishi utakavyo. Tumefahamu? Jazakallahu khair. Nafikiri nimejibika swala la kwanza. Swala la pili umesema kuhusu
Hadithi Qudsi.
ataka kujua tofauti ya hadithi al-Qudsi na Qur'an, kwamba hadithi al-Qudsi ni hadithi imetegemezwa, Mtume ameipokea akaitegemeza kwa Mungu. Umenifahamu? Hadithi isokuwa Qudsi ni hadithi Mtume hakuitegemeza kwa Mungu, ni yeye mwenyewe amesema, yeye mwenyewe Mtume kusema kama innamal a'malu. Hii ndio inaitwa hadithi ya kawaida. Hadithi al-Qudsi ni Mtume aseme fima yarwihi an rabbihi, amepokea kutoka kwa Mola. Mola asema ana inda husni dhanni abdi bi, mimi naishi na mja vile anavyonidhania. Faliyadhunna bi, wewe nidhania utakavyo, mimi nitaishi na wewe vile. Ukinidhania mimi naweza kukusaidia, nitakusaidia. Ukidhania mimi siwezi kukupoza, sikupoze. Ukinidhania mimi naweza kukuonesha dawa ya maradhi hayo, naweza kukuondoshea shida hiyo, nitakuondoshea. Ukinidhania mimi siwezi kukuondoshea, na mimi nakuonesha siwezi ni wewe, ile dhana yako ndio mimi nenda na wewe. Unajua saa nyingine kuna bwana mmoja siku moja aliniambia, bwana, hebu jaribu. Jaribu nini? Akaniambia kwamba bwana, na polisi muite. Wewe kijana, habari. Polisi ushamuita kijana, ajua wewe ni mkubwa. Na kweli kijana, habari yako? Nzuri sana. Imetoka. Lakini wewe ukimwambia wewe habari yako saa, ataona oh, kijana habari yako. Si ushamuita saa yeye, sasa wewe utakuwa ukara. Lakini wewe ukijifanya wewe ndiyo saa, yeye ubidi awe ndio nani? Ukara. Sasa mwenye walillahi mathalul ala, lakini Mungu mara nyingi wana dhana yako wewe. Wewe jipeleke vile utakavyokumdhania Mungu. Ukidhania Mungu mimi aweza kuniongoza, Mungu atakuongoza. Mungu aweza kunifungulia mlango wa kheri, atakufungulia. Mungu wewe mdhanie mazuri. Sasa tofauti ya hadithi al-Qudsi na Qur'ani nini? Ni kwamba hadithi al-Qudsi imetoka kwa Mwenyezi Mungu ikapita kwa Jibrili ikaja kwa Mtume kama hadithi. Qur'ani ni moja kwa moja, ni Qur'ani ambayo nataabadu bitilawati Qur'ani, sisi twafanya ibada kwa kusoma. Kisha Qur'ani ni miujiza khalida, ni miujiza ya milele. Kisha Qur'ani ni mutawatirun lafdhan wa maana, ni mutawatir lafdhi yake na maana yake. Hii hadithi al-Qudsi yaweza kuwa lafdhi silo, maana ndiyo, lakini lafdhi hapa utasikia wa fi riwayati, imekuja kwa lafdhi nyingine, lakini hakuna Qur'ani usema wa fi riwayati, iko wa fi qiraati, lakini si riwaya. Kisha Qur'ani la yamasuhu illa almutahharun, ama hadithi al-Qudsi haina sharti hizo. Kwa hiyo hadithi al-Qudsi ni maneno yatokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yako chini ya daraja ya Qur'ani. Hadithi al-Qudsi haikudhaminiwa kuwa itahifadhiwa kama ilivyodhaminiwa kuhifadhiwa nini Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema inna nahnu nazzalna al-Qur'ana wa inna lahu. Hadithi al-Qudsi haikudhaminiwa namna hii. Kwa hiyo kuna tofauti baina, na ndio kimoja kilomfanya profesa mmoja aamini kusema jamani, huyu Muhammad alikuwa na kompyuta gani? Yaani wewe unajua jamanini, huwezi huku kwetu shawahi kumsikia mtu ameingia jela na akitoka amehifadhi Qur'ani. Pengine mtu ule ule angekuwa nje ya jela miaka miwili tu angehifadhi. Unajua kwa nini?
Ni shida kuhifadhi na wewe mwenyewe ukiwa katika mazingira ya shida, shida sana. Lakini ukiwekwa katika mazingira mazuri smooth, ni rahisi. Mtume hakuishi maisha ya smooth, lakini shida zote alikuwa hachanganyikiwi, akasema nimeambia nini pale, nimeambia Qur'ani ni hadithi, ni hadithi qudsi. Hakuwahi kuchanganyikiwa. Kompyuta ina gani? Mimi kwenye kompyuta za kusave faili kisha ukaona zimefanya nini? Zimegongana, zimecollapse, zimeharbatika. Lakini mtume hata siku moja hakuwahi bwana. Alikuwa na akili gani? Tumswalie mtume. Angalia, angalia. Yaani kitu kimemfanya asilimu hadithi al-Qudsi. Mwambieni hadithi al-Qudsi, hadithi ya kawaida na Qur'an. Na hakuwahi hata siku moja kuzifanya nini hizi? Kuzidanganya. Hata siku moja akasema wewe haiwezekani, huyu si mtu wa kawaida. Hili tu ndio kufanya kasilimu. Wewe Muislamu hujawahi kukaa ukalifikiria hili. Hebu niambieni kweli nyinyi Waislamu mumewahi? Unajua mimi juzi nilipokuwa Madina niketi, kuna mahala nilisimama akasema subhanallah. Subhanallah. Yaani nilikuwa natamani kama nilikuwa nimepewa uwezo kila apitao kwa nikimuulize wewe kutoka wapi? Na nafikiri pengine kila apitao kutoka Saudia ningepata pengine ni 1%. Wote ni kutoka tena, si waulizi wale wanakwenda msikitini, wale watokao baada ya kutoka msikitini kwenda kumsalimia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitu kimenijia, yani hao kutoka huku. Yaani si kwa kuna mtume kwa sababu kiti ukija salamu alaykum rasulullah. Kuna kaburi hata hulioni. Kuna kaburi hata just imagine. Yani wapita mahala hoko kama wapita kwenye chumba, lakini hivi kuna badala mlango mambao kuna shubaku. Hiyo shubaku ile dirisha la chuma chuma hiyo. Huko ndani ndo kuna mtu, lakini ana raha ametoka huko. Mmeona tu ni hapa ndani kuna ndani, si kuna mtume, kuna kaburi. Ingawa aendao pale hahisi kaburi, yeye uhisi mimi nimemhisi nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani mtu gharama zote kwa ajili ya hilo tu. Akafanya hesabu kwa mwaka milioni 20 yatoka chokomeoni tofauti tofauti kwenda kukusudia Madina. Jamani, huyu mtu na aina gani kweli? Allahumma salli ala. Basi hilo kwa kufanya mslimu hana hadithi kala haiwezekani huyu mtu kama wa kawaida, kwa sababu mimi nimewaona maselebreti hata hayafa amejiuzulu tu mpira hakuna mkataa. Hata haya mimi nimewaambia juzi, nimewaambia sisi hapa tulikuwa na viongozi wakialikwa, tulikuwa na rais huyu, Rais Uhuru, inna nahnu nazzalna dhikra inna alqur'ana inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kweli, asante. Ndio inatakiwa namna hiyo. Qur'ani mtu akikosea sema shekhe huyo bwana. Hakuna shekhe bila kukosea Qur'ani. Lazima afanye nini? Arekebishwe. Mungu akujaze khair. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu. Kwa nini asiseme inna nahnu nazzalna Qur'ana dhikra? Maana ni kitu lazima kikukumbushe. Sasa huyu bwana, yani huyu bwana mimi na wewe hatujawahi kukaa tukasema, yasema mimi nimeona, nimeambia juzi Uhuru Kenyatta wakati alipokuwa kwenye miaka yake ya utawala, nikisikia Ramadhani au kuna futari ya Uhuru. Kwanzia ingia Ruto, umewahi kusikia kuna Uhuru? Uhuru amealikwa hapo kufuturu, na akitaka kuja kwako utamkataa. Ni kweli si kweli? Kwani ule Uhuru hana tena ile hana Uhuru? Lakini si yeye alikuwa akialikwa. Kialikwa ni nini? Cheo. Akikikosa hakuna mkataa. Na wengi wako namna hiyo. Hualikwa si wao. Ule Juha siku moja alipita mahala, yeye akasalimia watu, salamu alaykum jamaa, hakuna alomjibu. Jamaa salamu alaykum, hakuna mjibu. Mwenyewe toka shamba kulima mchafu mchafu, akarudi Juha tajiri tajiri kweli kweli, akarudi akavaa sawa, akapita na farasi watu wote, salamu alaykum wa rahmatullahi.
Alaikum. Juha naye hajibu. Salamu alaikum, Juha akazishtukia zile nguo, hayajibu. Watu wakashangaa nini? Kusema mimi nilipita nikawasalimia msinijibu. Sasa najua hamnisalimii mimi, mwanisalimia hizi. Sasa naziambia hizi nguo ziwajibu. Kuna wengi wanaheshimiwa si wao. Ndugu yangu, usipende kuheshimiwa kwa ulonacho, heshimiwa kwa kuwa ni wewe. Heshimiwa kama ni adabu, ni wewe una adabu nzuri. Laisa alfata man yadai bisalifati, kijana sio alisema babangu babangu, innama alfata man yaqulu ha ana. Kijana yule sema mimi mimi mimi. Basi babetu na wazee wetu mbona walikuwa mashallah wazee, na wewe kama wazee wenu watu wanasema mashallah, wewe watu kwambia a'udhu bi. Kuna msijana miskini wallahi, kuna watoto ukiwaona kusema mashallah wazee wao, lakini ukimwona yeye a'udhu billah hatari. Nafikiri tumefahamu hapa nudha, na kwenye mustalah alhadith wameeleza kwa urefu sana, na mengine ningeeleza ningezidi kuwachanganya watu. Unajua hadithi nasa ala qadri uqulihim, ukizungumza na watu zungumza kwa kadri ya akili zao. Kuna masala mengine huwa hayafai kuzungumzwa kwenye public